Kwa majina najulikana kama Mandela, Mandela Ambassa ndio jina ya jukwani. Mimi ni mwanamuziki kutoka Nairobi, Kenya. Napiga afrofusion. Tuseme niko mchanganyiko katika muziki, napiga versatile sana muziki. So yeah.
Na tuanze kwanza na appearance yako. Nini kimekufanya uvae hivi au nini kimekuvutia uwe hivi yani?
Sijui hivi manake unamaanisha
Yani wewe ulivyo appearance, umevaa shorts, trouser.
Yeah, mimi napenda kuvalia kwanza. Mavazi huwa inatumika kuficha shida au kuficha kitu fulani.
Ya, kwa hapo umetumia kuficha nini yani? Shida au?
Hapa ni najaribu kufanya fashion yangu. Napenda kucheza around na kukuwa mtu msafi kijijini.
Yeah.
So hii ni jamaa wa kijijini, chief wa kijijini pale.
Chief wa kijijini.
Kwenye kipensi changu hivi kisimple, alafu niongeze na shati yangu ya kupigwa pasi basi.
Ya, umekuja kushiriki kwenye Mashariki Creative Economy. Umetoka Kenya na hapa ni Tanzania. Ni nini kimekufanya uje Tanzania au nini kimekuvutia kuja hapa Tanzania kushiriki hili tamasha?
Nimekuja Tanzania, nimevutiwa na wasanii wa Tanzania, haswa wanaochipukia, watu wa Singeli, Singeli Gang Gang sana.
Unapenda Singeli?
Ni muziki ambao una mfumo, ni mfumo ambao umechukua wave mpya, ndasema ni wingu mpya.
Ya, kama unapenda Singeli ina maana kwamba Kenya pia mnafuatilia Singeli na mnasikiliza Singeli. Ni msanii gani wa Singeli ambaye amekuvutia au anayeimba na ukavutiwa naye?
Hivi wasanii wote wa Tanzania ni wa Singeli wote, hakuna msanii yeyote ambaye anaweza sema Singeli ni ya kwake.
Wote. What about Diamond?
Diamond amefanya poa Singeli, kila mtu anayefanya Singeli inatoka pyeo. Kuna wale wa Moto Bendi, ya Moto Bendi au madem ni my favorite kama unataniuliza Singeli wale ndio ma Singeli wale naweza sema nawapenda yaman.
Ya Moto Bendi. Napenda. Yeah. Na inajulikana kwamba Wakenya wengi wanapenda sana kusikiliza miziki ya Tanzania. Ni nini unafikiri kwa nini inakuwa vile na sio Kenya kama Kenya?
Well, nadhani wana
Wanapenda kusikiliza ni miziki ya Tanzania, maybe power from Mbosso, we know Kenya imetrendi sana. Diamond, nyimbo za Diamond zina trendi sana Kenya, nyimbo za Zuchu zina trendi sana Kenya. Lakini so Kenya kama Kenya wana support sana muziki wa Tanzania. Nini unadhani ni kitu ambacho kinafanya vizuri?
nadhani tuko pamoja kama wana East Africa. Ni msimu. Kuna vile sisi wa Kenya tunapenda wasanii wa Bongo, tunawapenda. Kuna Kiswahili chenu
Wanapenda Kiswahili chetu
kwenye ushairi yaman, ushairi wenu mnavyotunga kwa hata iwe ni lugha gani, I mean style gani ya wimbo, utapata kuna
ya kutunga mashairi, kuandika, una ideas,
utafsihi ama tafsida yama, kuna matafsida kwenye Kiswahili.
tafsida tunaficha
Alafu sio kama Wakenya Watanzania watupendi sisi, Watanzania mnapenda pia mziki wetu, tunapata a lot of support kutoka kwa Watanzania kupenda wanamuziki wa Kenya. Kwa hiyo more love na feel Watanzania kwa jumla mnapenda wasanii na mnapenda sanaa, na ni kitu cha kipekee hapa Tanzania ambacho mimi kila siku na appreciate sana kwa nyinyi na hata nyinyi hapo watangazaji wale mnafanya kazi poa.
kupitia hili jukwaa. We kama msanii, ni kitu gani umejifunza au kitu gani umepata kipya ambacho Kenya hakipo umekikuta Tanzania kipya kwenye tasnia yako ya sanaa ya muziki?
Naweza sema kila kitu ambacho nimejifundisha hapa siko nakijua, ila ni kitu ambacho kipo East Africa mzima, kiko Kenya, kiko Uganda, kiko Tanzania, ila nafasi ya kupata fursa hizi za kuja pamoja na kujifundisha ni ngumu kuwaweka hawa watu ambao wana busara hiyo pamoja na kutuleta sisi tuweze kuielewa.
Ya, kwako wewe unafikiri ni msanii gani hapa Tanzania ni the best, yani among of the best Tanzania musician hapa kwako wewe, kwa upande wako, msanii wako bora?
Kwanza kwa wasanii Tanzania, oye, wasanii wenu wote ni bora kwanza, sawa? Kwanza kabisa wote ni bora. Kwangu mimi msanii ambaye najua Ni bora kwa sababu hapa tunazungumzia style mimi nayopenda.
Ya, kulingana na muziki wako unaopenda.
Ehe. Kuna msanii Banana Zorro.
Banana Zorro.
Yo.
Fantastic Man.
Banana Zorro legend, ni mwandishi bora, amazing. Yani kila manke kuku. Siwezi ongea sana kuhusu wasanii, wako wengi. Kuna mabinti Zawose Queens, ndio hao mtawajua tu kwa kutoka kwa familia ya Zawose pale Bagamoyo.
Zawose Queens.
Sasa hivi wanafanya tour Ulaya, but wapo wasanii kibao tu. Ukienda Zanzibar kuna Zenji Boy. So mpo. Tatizo ni kwamba Watanzania wote ni wasanii, wanamuziki, wana sanaa.
Wote ni wana.
Sasa
Ukiachana na muziki, ni kitu gani ulichonacho au kipaji gani ulichonacho tofauti na muziki unaoimba sasa?
naweza chora,
Kuchora, unajua?
lakini uchoraji ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nachora patterns kama vile vya kitenge, vitu kama hivyo. So na design patterns za kuweka kwenye manguo naweza, lakini hicho ni kipaji kipi ambacho nimekuja kugundua hivi karibuni. Na
Na umekuja hapo umekutana na wachoraji kadhaa maybe umekuta kuwaona maybe?
nimepatana na wachoraji wako kibao ambao nawajua, au kibao ni wachache. Umeona vile nimesema kibao, lakini wachache.
So wachache.
Lakini yeah, nimewazoea wengine wao ni walimu wangu, so everything nice.
Ya mashabiki wako hapa Tanzania wanaokufuatilia, unawapa neno gani, unawapa ushauri gani kwa washabiki wanaokufuatilia na kukusikiliza muziki wako?
Kwanza salamu ziwafikie kila shabiki wangu ambaye anafahamu sauti hii, anafahamu matamshi haya na anafahamu sura hii ya Ambassamandela. Kutoka Mikocheni chini ya mti tu Mbezi Beach, wanangu mpo, tu Bagamoyo mpo, Zanzibar yenyewe mpo, twende mpaka Namanga boda, Arusha mpo, Mombo.
Ya,
So yaman, Mwanza sasa ona Mwanza, Tanga mpo, na send love yangu sana for everybody ambaye ana support mziki wa Ambassamandela. Check me out kwenye YouTube, album mpya inakuja na msanii sura jipya. So tunashukuru sana kwa support yenu wa Tanzania, mashabiki, tuko pamoja sana yaman.
basi unakoenda Kenya, kalitangaza ile jukwaa Mashariki Creative Economy Expo, kawape wenzako ushauri na kitu ulichojifunza ili mwaka mwingine waweze kuhudhuria kama wewe.
Nashukuru sana, nitawaleteni jamani, mtaka kujua kila kitu iko hapa Mashariki Economic Expo, really important kwa wasanii wote wanasanaa kuelewa uchumi, mziki kibiashara, sanaa kibiashara, sanaa kiuchumi na hakimiliki zenu pia. So imeleta funzo kubwa sana kwa wasanii ambao wanataka kujua ukweli kuhusu soko na kiwanja cha muziki. Mnasema yeah man, ndio.
Cha muziki, ya kiwanja cha muziki.
Sasa sana nashukuru, asante, asante sana.
Asante sana. Karibu tena. Welcome in Tanzania.
Na nyinyi pia welcome home Nairobi.
Yeah, we are coming. Yeah, we are.
Yeah man, tukishamalizana na Gen Z
Yeah, huh?
tutafanya generation.
Generation.
Tunaendelea. So tukishaweka amani tutakuwa sawa.
Yeah, okay. You are welcome.
Asante.